Na mnaitoa wapi?
Sisi kwa saa hii tunatumia Cobb 500. So kaa hii yenye tunatumia saa hii, hii ni breed imetoka Uganda, Kampala.
Inatoka Uganda.
Iko sawa, ni heavy ya hiyo iko na nyama.
Alright. Hiyo ndio mnajua hiyo iko na nyama.
Growth yake ni poa.
Growth yake iko sawa. Okay. So growth I think I bet ina depend on things.
Ina depend na breed, ina depend na breed.
Kuna vitu naona hapa na ninaweza wataka kujua. For example zingine ni nini? Kama sasa hii ni
Sasa hii inaitwa big drinker. Hii inaitwa big drinker. So hii sasa tunaanza kuiwekea kuku from day 8 onwards. So tutakuwa tumetoa hizo ndogo.
Siku ya 8 kwenda juu.
Kwenda juu tunaanza kuweka hii kubwa.
Ehe.
Sasa hii ukitaka kuiamount unaiweka hivi.
Sasa hii ni kutayarisha sasa.
Hiyo ni kutayarisha. Hiyo ni kutayarisha.
Advantage ya hii ni nini?
Advantage ya hii kuku inakunyisha kuku mingi.
Inakulisha kuku wengi.
Hii drinker moja inafaa ikunyishe kuku 70 to 80.
70 to 80 watatumia maji hapa.
70 to 80. Alafu unajua tena the important thing, hii maji ni automatic, si manual.
O si ati Njoro kukuja hapa na jug.
Si manual hapana. Hii ni automatic. Hii inaingia yenyewe. So maji inaingia yenyewe.
Maji inaingia yenyewe. Okay. So ikipungua.
Unaona inaingia. Ikipungua inaongezeka.
All right. Ndio nashangaa hizi mapaipu.
Ikipungua.
Unajua mimi ungeniuliza, mimi nafikiria, unajua nilienda sijui ni wapi. I think nilikuwa nimeenda kwa shamba ya nguruwe. Wana nguruwe wenyewe wati wanajua mfereji iko wapi.
Yeah. Kuna ingine inaweka hiyo.
Hata kuna kuku wa broiler wa kienyeji.
Yeah, drop hiyo. Ikiweka tu mdomo maji inaingia. But sasa hii yetu sasa ni automatic.
Ikiweka mdomo, lakini sasa hii
Hapa ndani kuna kuanga na spring. Sasa hiyo ndio ina balance level ya maji. So unaona hii inaingia automatic, ikifika inakunywa, ikipunguka inaingia.
Alright.
So ni continuous. Sasa tu unaangalia kwa tank, the main tank.
Kama iko na maji.
Kama iko na maji ama haina.
Na inaweza saidia saa zile labda mnaweka madawa, mnaweka kwa tangi, inaleta plus na dawa ama dawa lazima.
Yes, lakini sasa hiyo sasa tunafanya maybe ka ni vitamin ama nini, but vaccine inakuanga advisable unatumia hii drinker ndogo.
Okay.
Unajua vaccine kuna ile kiwango unaweka, haifai uweke mingi. Iko na hours yenye inafaa ikunywe.
Na ina pia saa zingine dawa ikikaa sana kwa
Yeah, ikikaa sana sasa inamaliza nguvu inaisha. Inafaa tu na kunywa haraka.
Na mbona iko raised? Why about? Naona ina float.
Sasa hii raised ina determine na back ya kuku. Unaangalianga back ya kuku ndio una raise. So ukiona kuku inacheza hapa, lazima sasa hii drinker iko na unapima na back na mgongo.
Oh, ndio isi
Sasa wakati inasimama inafaa ikuwe na kunywa hii maji kiko comfortable. So ikisimama hivi ikikunywa ina create hiyo muscle, na hiyo muscle ndio inaunda nyama. Hiyo sasa ndio inafanya kuku ina grow.
Oh, ina grow.
Haifai ikae hivi na inakunywa maji iko chini. Sasa hii height tunaangalianga na back. The more ina grow unaangalia mgongo wake ndio inaendelea ku raise.
Mimi ungeniambia reason yake ni nini? Reason yake ati ni isichafue,
Bado hiyo bado ni muhimu, but hiyo ina depending kama bado kuku iko ndogo. Lakini ikikuwa kubwa haiwezi chafua sana. Sasa unaangalia hii back. The more inasimama ikikunywa comfortable ina create hizi muscle. Na hii ndio inafungua na hii ndio inaunda nyama.
Inafungua. Na inafungua inaunda.
So inakuwa kubwa.
Oh, so umesema hii ndio ya dawa.
Hizi sasa hizi ni small drinker. Hizi huwa tunatumia kutoka kuku vile inakuja day 0 mpaka day 7. Tunaanza kuintroduce hizo kubwa.
Hizi bado mnahanga ama mnazi?
Hapana, hizi tunaweka chini tu. Sasa hii tuko tudogo. Sasa tunatumia hii. Ikifika day 8 itakuwa imegrow. Tunaanza sasa kuintroduce hii. But sasa hatuwekangi yote mara moja. Tunatoa kaa 10, tunatoa hizi ndogo 10, tunaweka hizi kubwa 10. Within some 3 days nafaa tukue tumemaliza kuintroduce.
Mnaenda inakuwa gradual.
Yeah.
Okay. Alright. Na sasa tuseme wakiwa hapa wanahitaji gas ama joto ama mwangaza.
Sasa joto sasa hiyo inakuanga from day 0 and then mpaka day 14. Especially joto inakuanga hivi, inataka ipate joto kama sasa hivi unajua bado ni ndogo, zijamea hiyo mabawa. Sasa haziwezi jigenerate ya heat. Sasa sisi ndio tunafaa tu provide ya heat, that's why tunatumia gas. Ikifika day 14 iko na hiyo mabawa, inaweza jigenerate ya heat, sasa inakuwa iko comfortable.
Disadvantage ya gas na ama stima ama ni
But sasa unajua gas, advantage ya gas ni mzuri. Tuko na burner huko ndani utaona. Hiyo burner huwa inakuwa circle hivi. Sasa wakati hiyo heat inapiga ina circulate vizuri vizuri na ni jiko. Alafu unajua sasa jiko unaweza asha sometime maybe uko unapumzika izime na ikose joto, lakini sasa unajua gas unaangalia tu. Alafu kuna vile joto kikuwa mingi unairegulate unapunguza.
Alright. Kipindi ni Ukulima ni Mali na Njoroge, na leo tunajifunza mengi kuhusu ufugaji wa kuku wa nyama. Tuko hapa na tuko na ndugu yetu ambaye anaenda kunionyesha jinsi ambavyo wanawekwa, jinsi ambavyo wanaangaliwa na tujionee wenyewe na macho mambo vile inaendelea. Asante. Tunaendelea basi, nipeleke nijionee.
Karibu.
Haya. Hii place inakaa poa. Alafu I like the kitu inaitwa the neatness. Venye wamepangwa na uto tu tray. So ka tray kamoja kanafaa kukupatia watu wangapi chakula?
Yeah. Hii tray moja inapatia kuku 40. 40 chakula. So kama uko na kuku 6000 unachukua 6000 divide by 40. Alafu unapata unataka tray ngapi? Ni tray ngapi?
Unajua ni tray ngapi?
And then drinker moja ni 50, 1 to 50.
Eh. Ehe. So
So still bado una take 6000 divide by 50. Alafu unajua unataka drinker ngapi?
yani ni mahesabu hapa, lazima ukae na kidhafu mbaya.
Ni mahesabu, lazima mahesabu. Lazima ujue ratio.
Eh.
Ratio inaenda aje.
Ehe.
Sasa hii ndio una calculate number of birds yenye una receive.
Eh. Okay, food yenye tunawapatia saa hii ni gani?
Hii inaitwa starter crumb.
Starter crumb.
Hii ndio huwa inaanzishwa nayo.
Ehe. Ni
Unaona particles zake ni kidogo. Hii ni kamdomo bado kana grow, organs sijakuwa kubwa.
sababu ya kamdomo ka
So hii starter crumb tunaipatia mpaka day 18. Kuanzia day 18 so tunaanza kufanya kitu inaitwa transition.
18.
Tuna change hii starter crumb into pellet. Pellet sasa hiyo ndio finish, yani ile ni ya kumalizia. So pellet inaanza kula day 21 mpaka ile time ya withdrawal.
So sasa wakiwa hapa sasa hii ni maji yao ni ile iko na vaccine ile ulikuwa unani explainia.
Yeah. Maji haina vaccine. Maji iko na vitamin, antibiotic.
Vitamin na antibiotic.
Na antibiotic. Yeah.
Sababu na ni wengi. Na alafu naona wanashinda wakishtuliwa shtuliwa hivi.
Sasa the more unazishtua hivyo zisilale sana, juu zinafaa zikule. So zikiamuka unaona inatafuta maji ama chakula. Inafaa ni kuwe active. Yeah, inafaa ikuwe active.
Ikuwe active. Ni uchokozi tu.
Lazima tu iamushe.
Ni kuwachokoza ndio wakuwe busy.
Lazima iamushe.
Ndio unajua mtu akiwa busy anakula, lazima anakuwa na kiu.
Yeah, lazima. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo hiyo ndio reason.
Lazima uzituforoge.
So hapa watakaa kwa muda unatoshana aje?
Hapa sasa unaangalianga vile wana grow. Wakigrow kuna vile tu unajua hii sasa zinataka ziextendiwe, zitakuwa zimefinyana. Hata kutembea kwako kutakuwa kugumu. Hawezi move vizuri comfortable. So unaona sasa hii space unaweza tembea vizuri. Sasa ukiona tu zime crowd una extend. Haifai upeleke tena sana, unaipeleka tu kiasi with time.
Na naona mnaweka kwa kona mabox, makoti.
Hizo corners zinakuanga muhimu kwa sababu saa bila kuweka zile corners, wakati hizi kuku zinakuja ndogo huwa zinakuwa sometimes zinakuwa ziko active sana, zinakimbia kimbia. So usipoweka hiyo corner utapata most zimeenda huko and then zime crowd. Ziki crowd, zinakanyagana, ziki crowd pamoja zina lack nini oxygen and then unapata zimefariki.
Zinakanyangana. Nani ulikuwa unaongea mambo kuhusu gas?
Yeah. So hii inaitwa gas brooder. Hii ni burner. Sasa hii moja inafaa ipatie kuku 1000 joto.
Ehe.
1 to 1000. So kama uko na kuku 6000 unaweka hizi sita.
Unaweka hizi sita.
1 to 1.
1, 2, 3, 4, 5.
Kwa sasa tuko na tano, kuna moja ndio tunairekebisha hapo, ilikuwa na shida.
Aha.
Alafu ndio ile mtungi, ile ni ya 50 kg. Sasa huwa tunakuwa tumefunga mtungi moja burner tatu, mtungi nyingine burner tatu. Alafu sasa hii burner kuna vile tunaweka. So tukiweka burner moja pale, ingine tunaweka pale, ingine inakuja hapa katikati. Ndio at least hiyo circulation ya hiyo nini heat iko sawa.
Wow. So hapa kazi ni wagain wapate nguvu ya kutoka hapa.
Yeah, kutoka hapo.
So hapa mtawa separate.
Yeah, sasa kuna time tunafika tunaanza kufanya separation from day 9, 10 onwards. Tuna separate zile ndogo, tunaziweka kando, zile kubwa zenye zinaona ni kubwa, tunaziweka kando. Ndio at least sasa hizi ndogo zipate time ya kukula. Unajua saa zote ziko same size zinatoshana, hizi ndogo hazitabuliwa na hizi kubwa. Sasa hizi kubwa unaziseparate unaweka kando. Hizo zinakula kivyao.
Wow. Approximately at a time kama hii una need labor ya how often watu wanakaa hapa?
Hapa tunakonga tuko na shift.
Juu sasa kama kuna wengine walikuwa usiku au wengine wa mchana wana rest, alafu sasa kuna wenye wanakuja mchana.
Lakini at any time lazima kukuwe na
Yeah, lazima mtu akuwe hapa. Juu anything can happen. Unajua sasa anything iki happen ukikuwa uko hapa, at least unaweza sort out.
una rescue.
Than kama sasa zenyewe ziko hivi pekee hakuna mtu, unaweza pata maybe maji imeisha ama chakula hakuna na hakuna mtu, unaona? So kuna mmoja tu anakuanga na patrol kuziamusha. Sides huko zitakani sana. Zikikuwa hapa katikati ni more comfortable than sides.
Na ninaona mziki ni ya
So hii mziki tunaziekeanga ndio ikabu hiyo makelele zenye zinatoka nje. So unaona kuna movement ya mandege, hizo mauting za magari nini. Sasa zikikuwa hapa hii mziki zinasikia tu environment ya hapa. Hazikuwa interfered na sound kutoka nje.
Ati kuku zinawekewa ngoma. Hiyo ni funny.
Na mshtuko mshtuko.
I love it. So kwa hivyo mimi na yani I just kitu inanifurahisha ni hii ati zinatekiwa care zaidi sana hata kuliko mtoto wa binadamu, sababu ya biashara na ile pesa inahitajika huko.
Yeah, sana sana. Sana sana. Zinatakiwa care. Yeah, inaingia. Yeah. Hizi zinakuwa delicate sana. You have to take care of them.
Yes. So ni vitu zingine gani ambazo mnafanya labda sijauliza ambazo ni muhimu labda mkulima ajifunze?
Kitu ingine, wakati ya brooding, kuku ikikuja ikikuwa day 0, kuna a certain degrees ya temperature inafaa uprovide. From day 0 to 3 inafaa iko inacheza 34, 33. Yeah, ifaa ipite hapo. Unajua tena ukipatia more heat haitakula, itakunywa maji mingi but haitakula. Juu environment itakuwa iko na joto. Alafu tena lazima una regulate.
So lazima una regulate.
Day 0 to 3 inafaa icheze 33, 34. And then tena kutoka day 3 to 7 huko inashuka 32, 33. Huwa inaenda hivyo. Ikifika day 14 sasa huko ni 28. Huko sasa unaachana na joto sasa. Ni kukula sasa.
Unaachana na joto. Oh, so kuna time sasa mambo ya joto.
Kuna time unaachana ikishamea mabawa hiyo iko sawa, inaweza jigenerate ya heat, lakini saa hii haiwezi.
So are you telling me kwamba gas ni cheaper ama ni economical kuliko stima?
Gas, stima sasa shida stima. Stima unajua coil sometime inachapa. Ina backfire, unapata imechoma waya nini nini, unaona? Inaweza cause, alafu unajua sasa tunatumia maranda. Ikipata moto, so unaona sasa kustopisha kitu kama hiyo ni tricky.
Hii ni kuiva moto ikiwaka hapa ni hivyo.
Ni ngumu, ni ngumu.
Na ni hasara.
Lakini sasa sisi prefer kutumia hizi burner, although si economical ama cheap, ni expensive, but unajua sasa tunataka tupatie hii kuku, unajua ikitoka chini, as in from sasa hivi iko hivi, the more inapata good heat, the more ita grow haraka.
Itagrow haraka.
Unaona, so itakuwa iko active, joto iko sawa, everything.
Sababu tulisema ni 20, 30, 35 days inafaa ikuwe kwa soko.
35 days. Yeah, ishaenda market, yeah, inafaa iende market. Inafaa iende kwa soko.
Okay. Na sasa soko yake iko namna gani?
Sasa soko ikuangi constant. Soko huwa ina variate. So unaweza pata leo market price iko 350 per kg, kesho iko 380. So unajua commodity tu ikikuwa mingi kwa market, even price inakuwa iko low. Ikikuwa iko kidogo, price nayo inapanda.
Lakini tukianza uliniambia kwamba kitu ya kwanza unafaa utafute ni soko.
Yeah, ni soko. Hata kama sasa ina variate price, but wewe utajua mali unapeleka.
Na ni
Juu huwezi lei kuku na wewe hujui market iko wapi.
Unajua mali. Hii kuku mingi hivi alafu
Wewe umeweka tu. Ukikosa market ni shida. Market na storage.
na storage.
That is the two important thing. Market na storage. Juu kama sisi bado tuko na cold room huko, kienda hivyo utawaonyesha.
So Utatuonesha.
Ndaonyesha.
So market iko aje sahi?
Market kwa saa hii si mbaya. Juu wakulima wengi saa hii juu ya price ya chakula ni kama wengi wamejitoa toa, market si mbaya.
Wengi inawalemea.
Saa hii inacheza 320, 330, 350.
Okay.
Si mbaya.
At least 350.
That's least 350.
At least 350. Now itakuwa imejirudishia ukizisipiga in general.
Sasa unajua hapo kitu ina determine hii kuku nayo inafaa ukipata market iko hivyo, inafaa nayo hii kuku itoke na ikuwa na weight mzuri. Ukipata kuku ya 1.5 ama 1.4, unafanya 1.4 by 350. Unaona kuku moja utakuwa unauza kitu kama 585. Yeah. So unaangalia uko na ngapi, una multiply na hiyo Itarudisha.
Nayo itarudisha na chakula. Wow, asante sana. Sasa labda ningetaka unionyeshe cold room na labda mambo ingine huko nje kichinjio vile mna deal nazo, alafu tukimalizia.
Kwa kichinjio, kichinjio, yeah.
So tumejionea vile mambo inaenda. Hawa ndio kuku sasa.
Hawa sasa ndio kuku.
Baada ya 35 days watakuwa wako ready for market, na the better keeping utawaweka ukiwa na the better price utapata.
5 days wameenda market. Yeah. Ndio the better price utapata. Na kgs ya weight.
Na unasikia lazima wana constant watu wanawachunga ndio wasije wakapata shida.
Ni kweli.
Ni kitu yote ndogo ikiwa kinotisika inatatuliwa immediately.
Inaleta shida.
Wow. Sasa twende unitembeze huko.
Sasa hapa ndio kichinjio.
Hapa ndio tunaanza sasa kuslaughter sasa.
Sasa kunaenda aje hapa?
Hapa sasa kuku zikikuja tunapanga hapa kuku 15, alafu mchinjaji amesimama hapa. So hiyo kuku unaangelisha kichwa chini. So wakati yeye anakata kiende hivi, alafu kuna crate hapa chini ya kuweka kichwa. So unaacha hiyo kuku drain damu kwanza, alafu sasa ndio pick kutoka hapa, tupie ule mtu mwenye ako hapo kwa moto. So haifai uitoe kama haija drain damu, juu bado itakuwa haijakufa. So ikipiga piga hivi wings huwa inavunja. So unaipatia time na drain damu, alafu unaitoa, sasa itakuwa imekufa, haiwezi piga piga. Unawekea huyo mtu hapa. So huyo hapa sasa naye anatoa hapa, akiziweka kwa, kuna kuanga na sufuria mbili hapa. Ndio ile moja huwa tunaweka hapa. So yeye hutumbukiza ndani kwa maji moto. So within some time and then anatoa anaweka hapa. So kutoka hapa inaingia hapa kwa machine. Hii ni machine ya kutoa manyoya.
Oh. Okay.
Yeah. Hii inatoanga kuku ine atago.
Sasa manyoya si ati akina Njoro ndio wana
Hii inatoa kuku ine atago. Hii ndio ya kutoa manyoya. Kuku ine. Unaweka kuku ine hapa ndani. Inachapa, unaweka zingine.
How long itakaa?
Hata ni some seconds tu. Si hii kitu iko in motion inazunguka.
Seconds.
Ni one time tu inatoa haraka. Juu sasa hiyo kuku sasa unajua imewekwa kwa maji moto, so hiyo manyoya kutoka inakuwa haraka. So ikitoka hapa kutolewa manyoya, kuna meza ndio hizi tutakuwa tumepanga hapa. So ikitoka hapa inatupwa hapa. Hapa juu kuna jamaa amejipanga hapa kukata miguu, shingo, alafu wanatoa hizo stuff za ndani. Ikitoka hapa kuna drum hizi za blue zitakuwa zimepangwa hapa na tumbukizwa kwa maji. Ikitoka hapa inawekwa kwa hiyo ingine, inaoshwa, ingine hapo, and then inaenda hivyo sasa.
Na si, hapa ni pasafi sana sababu naona kuna control of water drainage, control of water iko
Usafi lazima, usafi lazima. Drainage ya maji iko sawa. Lazima kuwe clean.
Lazima pakuwe pasafi, kila kitu lazima, sababu hii ni kitu ambayo kuku inaenda kwa watu ambao wanataka usafi.
Lazima pakuwe pasafi. Lazima. Kuku inataka usafi. Kuanzia tu kwa kulea hata mpaka kwa kuchinja, lazima uzingatie usafi sana. Usafi ni muhimu.
Because of the client.
Yeah.
You know, I love it sababu the way you are doing it, you are very professional.
Yeah.
Even hata design ya kuitoa manyoya, design ya kuikata, na saa zingine mnatumia, ndio hata mandugu Waislamu wanakula kitu wanajua ni halal, kwa hivyo inapitia mchinjaji mwenyewe anafuata halal na inakuwa imewekwa, imezingatiwa mambo yote, usafi na kila kitu.
Yeah. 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 Process nzuri. Kabisa.
So hapa ni kuchinjwa ama ni nini?
Wapi? Hapa sasa ni kutoa zile stuff za ndani, gizzard, maini. Hapa sasa inafanyiwa operation.
Oh, hapa iko theater.
Kukata nini, hapo ndio theater. So ikitolewa hapo tunakuwa na drum hapo. So unajua sasa wakati inatolewa hapo bado iko na hiyo damu. Hiyo drum inatumbukizwa hapo, ikitoka hapo kuna drum nyingine bado kubwa iko hapa, inawekwa, alafu ingine ndio inaenda hivyo. So kuna procedure.
Wow. Kumbuka tutarudi tena hapa.
Na hiyo ni maji lazima ioshwe, ni kuoshwa vizuri, kwa safi kabisa.
Yes.
Hata hiyo maji wakati unatumbukiza hauoni anything like damu, kwa tu ni plain water. So hiyo kuku imeng'ara, iko sawa.
Lovely. Kumbuka tutarudi sasa wakati hizo kuku tumeona zikiwa watoto, tutarudi sasa vizuri kuwaona, na if possible tupate nafasi ya kuja tujionee action ikifanyika yenyewe ya pale kichinjio. Acha kabla tumalize nionyeshwe storage ama cold room.
Cold room.
Njoo ujionee mwenyewe. Cold room.
Hii ndio cold room. So kuku zikitoka pale zinapangwa kwa crate kumi kumi. Alafu sasa kuna vile unafaa unapanga, unaipanga kama iko upside down, so ina drain hiyo damu, maji yenye imebaki kwa tumbo.
Maji.
So unakuja unapanga hizo crates hapa, and then unafunga mlango, and then una switch the engine on, and then inapiga ina frozen.
Wow. Kwa hivyo sio kila mtu anaweza ingia hapa.
Hapana, si kila mtu. Alafu sasa wakati tena umeasha, inafaa make sure umefunga hizi milango juu ni kitu yenye iko riski sana. Huwezi asha mtu akiwa huko ndani. Lazima ulock mlango ndio sasa hiyo nini frozen isitoke nje.
Okay.
And then unaachana nayo inaipiga.
Ndio naonaga kwa masinema mtu amefungiwa huku anakufia huku. Kwa zile za kina Komando na brother, nimeshukuru sana.
Karibu.
Tumejifunza mengi, tumejifunza jinsi ya usafi, tumejifunza jinsi ya kuwapatia dawa na jinsi pia wa kuwatunza, sababu kama wale tumewaona wakiwa wadogo wanakuwa very delicate. Kwa hivyo lazima wachungwe zaidi.
Exactly.
Lakini sasa tutakuja saa zile wamekaribia siku ya kutoka wakiwa karibu 30 days, tukuje tujionee na tujaribu tukuje tuone wakati wa kuchinja, ndio tuone hiyo process.
Yeah.
Kama mtu anataka kuhakikisha halal, anajua kwamba mnafanya kazi vile inastahili.
Process, yeah. Yeah. Exactly.
Na sasa sisi tunasema ni asanti kwa watazamaji wetu. Tunashukuru sana kwa kuangalia kipindi chetu cha Ukulima ni Mali na Njoroge. Hadi wiki ijayo, tuonane.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations.